George Ambangile, muona Che Malone Fondoh.
Na angalizo hapo. Iko siku utakuja hapo kwenye console hapo utasema hivi Che Malone Fondoh yule bana. Kuna shida pale.
Ambangile yule nimempitisha mpaka hivi sasa yule. Che Malone Fondoh.
Ala. Jamani, kateni clip hii. Mimi nakujua ndugu yangu wewe.
Ukuta wa Yeriko.
Ukawiwe.
Ukuta wa Yeriko.
Yeah, actually anacheza vizuri.
Yeah.
Yes, katika mechi zake hizi mbili tatu ambazo mimi nimezishuhudia, moja ile ya Simba Day na hizi mbili hapa za Ngao ya Jamii.
Yeah.
Yes, amecheza vizuri sana na hopefully kwa mashabiki, wanachama, hasa benchi la ufundi, hasa benchi la ufundi, kwa sababu benchi la ufundi ndio linafanya maamuzi ya kupanga timu.
Yeah.
Matumaini yao aendelee kucheza hivi hivi na aboreshe zaidi, kwa sababu kwa umri wake bado anaamini kuna chumba cha kuboresha zaidi.
Yeah, yeah.
Na mchezaji hata kucheza vizuri unatamani, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anafika sehemu, kuna level ukifika unasema hapa sasa mimi hakuna cha kuboresha kiufundi na kimbinu, bali nipate ule mwendelezo wa hii performance. Ila kwa Malone yeye atakuwa anakaa anaona bado kuna sehemu nyingine za kuboresha ili kuwa bora na bora zaidi. And then kuna level atafika afu atasema sasa hapa hakuna kipya.
Vitu gani vizuri kwake vimekuvutia Che Malone Fondoh?
Nafikiri kwanza utulivu, hapaniki katika situation yoyote.
Yeah.
Hata kuna situation huwa zinatokea anakuwa katika disadvantage, lakini hapaniki.
Yeah.
Ni kama vile kuna muda anaamini kwamba hii kazi ya kuzuia sio yangu peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama hapa niko kwenye disadvantage, maana yake sitaki kupanic kwa sababu nina partner wangu Inonga ama Kennedy, kuna goalkeeper bado, kuna fullbacks sehemu zote mbili. Kwa hiyo yes, hapa situation iliyokuwepo labda niko katika disadvantage na mpinzani, sitaki kupanic kwamba bwana nikipitwa mimi basi ndo goli.
Yeah.
Lazima niamini na wenzangu. Kwa hiyo anachokifanya muda mwingine kama ana calm down kwamba mimi pale siwezi kwenda na kuwin mpira, ngoja ni maintain shape. Lakini pia jinsi anavyosoma mchezo, anajua pengine wapi niende nikagongane na mtu au muda huu nitulie nijipe space. He's quick, kasi anayo nzuri na inahitajika kwa beki, especially kwa timu ambayo Simba msimu huu kuna mechi chache sana, lakini 80% ya mechi watakuwa wanatawala wao mchezo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda nyuma mmebaki mabeki wawili tu. Kwa hiyo kwenye counter attacks maana yake lazima uwe na kasi, itakusaidia sana. Mzuri pia hewani. Kwa hiyo bado, ila mimi nafikiri kuna chumba kingine cha kuboresha katika game yake.
Yeah.
Yaani mchezaji hata uwe mzuri vipi, uwe unacheza vizuri, utazichukua zile positive na utazichukua zile negative.
Yeah, negative, yes.
Yaani ni ngumu sana kuwa a perfect footballer, yani kwamba wewe yani uko perfect 100%, haiwezekani. Ni jinsi gani
Na hapo kama una hoja hivi kwamba mapungufu yake ambayo umeyaona.
we bado sijayaona, lakini ninatumaini yani kama mchezaji, sio yeye tu Malone, mchezaji yoyote aliyezaliwa duniani yani hawezi akawa perfect 100%.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni lazima kuna sehemu kutakuwa na mapungufu. Sasa yale mapungufu ni jukumu A la kocha kumaski, yani kufukia yale mapungufu yake, either kwa system ama pia kwa partner anayecheza naye. Kwa hiyo yani inawezekana hata labda Malone akawa anaongea na Inonga, bwana mimi hiki kitu sikiwezi kukifanya, labda kitokea hiki fanya hivi, na wewe huwezi kufanya hiki, labda kitokea hiki na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo lazima kuwe na partnership. Bwana mimi mwenzangu namjua huyu, ikipigwa sehemu fulani labda sio yake, inabidi mimi niwe sehemu fulani, kwa sababu usipofanya hivyo lile pungufu litaonekana, kumbe huyu ana mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo iko siku pia atakuwa exposed.
Yeah.
Yani ipo siku, yani haiwezekani siku zote hata huyu Inonga ambao Simba saizi wana tangu amekuja ameonekana moja ya usajili mzuri.
Yeah.
Ipo siku zimetokea siku ambazo alikuwa amefanya makosa na timu pia ikaadhibiwa vile vile. Kwa hiyo it happens, ila kwa sasa mpaka sasa hivi anavyocheza anacheza vizuri sana. Kwa mimi kitu ambacho nakitamani kutoka kwake kisitokee ni injury, na hiyo sio tu kwa Malone, kwa wachezaji wengi sana, kwa sababu ninajua mchawi namba moja wa mwanamichezo sio tu mpira iwe mchezo wowote ule unaocheza, mchawi namba moja ni majeraha.
Yeah.
Once ukishaanza kuumia inakupunguzia vitu vingi sana. Kwanza hali ya kujiamini inaondoka, wewe mwenyewe mwili wako hauamini tena kwamba hapa naweza nika sprint hapa, nikienda hapa siwezi kujitonesha hapa. Utakuwa unaogopa pia kufika kwenye challenge, kugongana na watu. Yani kuna vitu tu yani vitaanza kupungua kwenye game yako. Kwa hiyo ambacho mimi ninachomwambia Excuse me, tofauti na vyote ni injury, yaani asianze kupata yale majeraha.
Yeah.
Uliona kilichomtokea OUTTARA, alianza vizuri sana career yake Simba, alivyoanza kuumia tu.
Yeah, Mohamed OUTTARA. Yeah.